Yo, as you know guys, bwana Paula Kajala siku za hivi karibuni alikuwa na tetesi ya kuwa mjamzito na maneno yakawa mengi sana baina ya mashabiki pamoja na baadhi ya masuperstars wakidai kwamba Paula ghafla alikuwa ananenepa na kunawiri design fulani hivi kama mama mjamzito anavyokuwa. Kama tunavyojua bwana, ujauzito huaga unakuja na mambo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya wanawake inakuwa inawakubali, lakini wengine huaga wanapitia changamoto na shida mbalimbali. Lakini kwa upande wa Paula ilionekanika bwana, yeye ujauzito wake umemkubali, alikuwa akigain weight, yani akipata mwili fulani hivi wa kipekee, mwili uliokuwa umetaradadi, yani mwili fulani hivi, nikisema hivyo nadhani watu wote tunaelewa bwana. Sasa bwana, kubwa kuliko lililokuja kutrend mjini ni pale ambapo Diva the Boss all the way from WCB Wasafi, mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi, aliweza kuzungumzia ama kugusia mada fulani hivi kumhusu Paula Kajala na mada nyingine ambazo zilikuwa zikitrendi mjini, lakini hii ya Paula imeonekana kama niliyokuwa kama topic of the town kwa siku hiyo kwenye kipindi chake cha Lavidavi. Bwana, tunaambiwa Diva the Boss bwana aliweza kumgusia Marioo kwa upande fulani na kuweza kumpa sifa kedekede, lakini alipokuja kwa upande wa Paula alionekana kama design fulani hivi anamsifia, lakini kama kumkandia kutokana na lile ambalo amelifanya la kutoa ujauzito. Bwana, hii ilikuwa ni kiki fulani kutokea mwaka jana kuanzia mwezi Mei, ilikuwa ni kiki fulani kubwa sana ikimuumiza sana Paula, na ndio maana Paula, kama ulikuwa shabiki yake ama mfuatiliaji wa mtandao wa Instagram, kuna kipindi Paula alikuwa kimya sana, havumi, yani kama vile ambavyo tulivyokuwa tumemzoea kipindi hicho alipokuwa akidate na Vanny Boy ama Rayvanny. Kumbe sakata za chini chini bwana, unaambiwa chini ya kapeti, Paula aliweza kutoa ujauzito wa Marioo, na Marioo mwenyewe alielekea design fulani kama kuchukizwa na kile kitendo, lakini hakuja kwenye mitandao na kuweza kusema kama vile ambavyo wanafanya masuperstars wengine, kama tulivyoshuhudia Rayvanny na mastaa wengine mbalimbali ambao wanawake zao wanaotembea nao wakifanya kitendo kama hicho cha kutoa ujauzito huaga wanakuja wana react kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wake Marioo, swala hilo kwake amelipotezea na kulifanya na kulisolve, yani kimya kimya yeye tu na familia husika. Lakini kwa upande wa Diva na baadhi ya masuperstars wengine wa kike wakina Lulu Diva, wakina Nandy, wameonyeshwa kama kusikitishwa na kitendo cha Paula kuweza kutoa ujauzito, kwani ni kijana mdogo na inabidi tu angekubali kuwa tayari kujifungua kama baadhi ya mastars wengine walivyokuwa na watoto wao kama wakina Karen pamoja na wengineo. Bwana, basi baada ya interview huu ya Diva the Boss ilienda viral sana. Baadhi ya clip nimeziona zikipostiwa na baadhi ya page za umbea za Instagram. Hapa tunamzungumzia kama page kama vile ya Hatu Boy Umbea, lakini pia bila kusahau page zile za Mashamsham TV na hata Bongo Life Umbea TV, nazo pia zote zimeweza kufunguka na kuelezea masuala hayo ambayo yakimhusu Paula kutoa ujauzito. Bwana, basi wewe kama mshabiki mpendwa na mfuatiliaji wa chaneli yako ipendwa ya Umbea TV, tunakuomba udondoshe comment yako hapo chini, uweze kutoa ushauri wako, lakini nasi pia tutapita nao, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike.